وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Hizi ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki kuendelea na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni darsa ya Sayyid Bahsan. Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa nguvu na afya inshallah, tuzidi kumuona hapa inshallah Ta'ala. Na darasa imesimama kwa zile siku 10 za mwanzo za Muharram, ambazo ni siku za khairi na baraka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiishi khairati moja waletea nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani kutusamehe madhambi yetu, kutuacha huri na moto, kutupa ibada usiku moja ya miaka 83 na miezi 4. Ikishamalizika tu akupe tena siku 6 tena. Imeshamalizika atuletee mfungo wa tatu tena. Kuna ibada tukufu ya haji ambayo mwenye kuwa amebahatika kwenda inshallah taala, Mwenyezi Mungu ataqabbal. Alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala tufungulia njia, akwambia haji iliyofanywa kwa pesa za halali kwa njia ya kumridhisha Allah kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa isipokuwa ni pepo. Haitoshi tu hiyo, ni tena akasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu. Ukaenda ukufanya machafu, ukufanya mabaya, ulifanya anavyotakikana, basi utarudi ni kama umezaliwa upya. Ni rahma zilioje! Uwe miaka 50, 60, 70, uende Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku unaambiwa hakuna siku shetani anajiona dhalili sana, mdogo sana kama hiyo siku ya Arafa. Anajiona kwamba amekwenda mbio zote, ametumia mbinu zote, wewe mpaka ukilala yeye hapumziki, akufanye ufanye ukorofi, alafu Allah subhanahu wa ta'ala poromeshe mbali yale madhambi. Ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kimalizika tu hiyo siku ya Arafa waliopata pia kufunga hawako pale, wakafunga, anawasamehe madhambi ya miaka 2. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwaka uliopita na mwaka ujao. Ikishamalizika tu ametuletea siku za Muharram, kuna Ashura. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo moja ukafunga, akusamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wao ni mdogo. Ukiangalia umma uliotangulia watu wakiishi miaka 1000. Sasa ikiwa wewe 50, 60, 70, umri ni huyo huyo kata kwenye usingizi, umri huyo huyo kata miaka 15 mpaka ubalighi, umri huyo huyo kata time za saa za kazi, time za hospitali, time za kucheza na watoto, kustari, umri ni huyo huyo tu, kidogo umri huyo watakana pia ufanye ibada. Na mwenyewe akwambia lengo kubwa ya kuleta hapa wewe ni ibada. Hasa umri huyo mdogo kwa fadhila zake na anavyowapenda umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafanya umma bora, akawafungulia njia. Kazi ndogo ndogo ukifanya Utapata thawabu nyingi sana. Mtume wa sala mwenye kusoma Suratul Ikhlas tatu tu, Allah atakulipa malipo ya Qur'ani mzima. Ule hiyo tu Lailatul Qadri moja tu ukabahatika ukawa umefanya ibada na nini, umri wako wewe waweza kuishi umri wako mzima usipate kama hizo. Miaka 83 utafika, hufiki miaka 83 ukafika, nusu yake pengine ni usingizi. Toa 15 ya kubalighi, toa mengine ya kucheza ya hii na hii, utabakia kidogo ambayo ni ibada. Lakini akupe tu zawadi 83 nimekutilia kwenye akaunti yako ya ibada tu. Hizo ni fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zatupasa tupatilize. Ukizisikia siku kama hizo zikupite kama siku nyingine. Kuna wangapi waliokuwa mwaka jana leo hawako? Kuna wangapi ambao wako sasa, kesho wakifika Ramadhani ijao watakuwa hawako tena. Sasa ukipata ile fursa patiliza haraka, hujui leo huko kesho huko. Ingekuwa yajulikana walivyosema wanazuoni kwamba ni umri fulani mtu hufa, hapo waweza kujipanga, mimi nikifika hapo 60 ama nikifika 70 bado nina miaka 20, fanya unayofanya, lakini yaweza kulala usiamke. Idha amsaita fala tantadhiri sabah. Wenyewe walioelewa kina Sayyidina Abdullah ibn Umar akwambia, ukishaingiliwa na usiku ndugu yangu, waweza usione tena asubuhi, ikawa ni usiku wa mwisho. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na ukishaingiliwa na asubuhi ukaiona asubuhi, usingojee kwamba nitafika usiku. Haya yote kutufundisha ishi siku hiyo hiyo, ilaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala iwe mzuri, ilaka yako na watu iwe ni mzuri, ujitayarishe na safari. Unaambiwa almautu yati baghtatan, mauti unakuja ghafla. Ukija hata siku moja hakungojei sekundi moja. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ukija tu, lakini wewe waweza kujiandaa ukaongojea mauti. Alhamdulillah, mimi sina dhulma na mtu. Alhamdulillah, mimi deni zangu mimi nimeshaziandika, wasia wangu nishaandika. Alhamdulillah, leo nalala mimi najua sala zangu ziko sawa. Alhamdulillah, nalala najua moyo wangu nimesafisha. Alhamdulillah, mimi nimeleta tauba nalala. Na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutukumbusha mauti kila siku. Unapolala sunna ni useme kwamba wafa, bismika Allahumma amutu, kwa jina lako ya Rabbi mimi nafa sasa. Wa ahya, ukinipa uwezo, ukinipa taufiki nitaamka tena. Wangapi hulala na wasiamke tena, ikawa ndio usingizi wa mwisho. Sasa na ukiamka wakumbusha pia kuna siku utafufuliwa. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Namshukuru Mola wangu alionipa mimi uhai na uzima, na kwake ndio tutarudi, tutafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ya ahbabu fillah, ni kujiandaa, kukaa tayari kufanya yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotutaka tuonekane haraka, mahali hatupendi kutuona tusionekane. Hujui wewe waweza umri wako kumalizikia pale. Kuna wangapi waliolewa wamekufa na wako hali ya ulevi? Kuna wangapi wako kwenye zina, dakika zao za mwisho roho ikamtoka pale, waliyadhu billah. Sasa ikiwa wewe hujui dakika yoyote yaweza kuwa ndiyo dakika yako ya mwisho, basi kaa hali mzuri, upatikane kwenye hali mzuri, ndio ukienda utafufuliwa hivyo hivyo ulivyokufa. Sasa ni muhimu insha Allah taala. Na hapa alhamdulillah ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akikupa taufiki nyakati za khairi na baraka kama hizi, kwamba wewe uko ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza kufanya, tia niyatul i'tikaf, kwamba mimi niko ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimetia nia ya i'tikaf. Tayari kuna malaika anakuandikia thawabu ya kuketi tu. Ile i'tikafu ni ibada pia. Sasa tuko kwenye aya 31 kuelekea aya 32 Suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo takriban akasema hapa, kifungu cha kwanza, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, Kifungu cha kwanza cha aya hii, aya moja insha Allah taala. Akasema kipande cha pili, lirijali nasibun mimma iktasabu. Kipande cha tatu, walinnisai nasibun mimma iktasabu. Kipande cha nne, wasalu llaha min fadlih. Kipande cha mwisho cha tano, inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Vipande vitano kwenye aya tukufu kama hii inshallah, ambayo tutajikumbusha tayari imefasiriwa kiasi, ndugu zetu wamepitilia alhamdulillah, nasi tutachangia kidogo tupate kuwakumbusha tulikuwa wapi na tutaenda mbele kusonga insha Allah taala. Allah subhanahu wa ta'ala hapa yuwakataza, wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, musitamani mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhili huyu zaidi ya mwingine, usitamani wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyotuumba sote, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake huwafadhili kwamba watu wengine ni bora kuliko wengine, ni yeye mwenyewe ndiyo yajua. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu, kwenye wanadamu akawa amewachagua mitumi kwamba ndiyo bora, na kwenye mitumi Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua watano ulul azmi min ar-rusul, Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Nuh, Nabiyullah Musa, Nabiyullah Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye mitumi 124,000 akasema hawa ndiyo bora. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea maji duniani, lakini maji ya Zamzam ndiyo bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma'u Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ukanywa kwa nia ile utakayokunywa, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia nia yako. Hufadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala, huboresha moja kuliko wengine, wala usemi kwa nini, ni yake. Hii ni simu, ikiwa ni yangu naweza kuitupa, naweza kupeana, naweza kuiuza, naweza kushika. Hakuna mtu aweza kuniuliza kwa nini umempa huyu simu yako, ni yangu. Sasa sote na dunia yote, pepo, moto, dunia mzima ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hutia baraka kwenye mambo mengine. Maji ya Zamzam ametia baraka kushinda maji mengine yote ya dunia mzima. Moja kijana kwenye safari zetu za da'wa uzunguni, tumekutana na yeye msikitini. Tulikuwa siku mbili takriban kwenye msikiti huyo ama siku tatu. Akawa ni yeye waswalisha, ameswalisha salatul maghrib kwa sauti ya Sudais, salatul ishai Shuraim, akiadhini alikuwa salatu dhuhri anaadhini kama mwadhini wa Maka, sauti ile ile. Akiadhini maghrib sauti ya madhini wa Madina. Kimaliza tumekaa na yeye hivi, ambia mashaallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekubariki sana, sauti mzuri. Anasema behind this beautiful voice there's so much history. Hii ni sauti unayoiona hili iliyokuwa mzuri na baraka, kuna mengi yalifichika nyuma. Wacha niwaambie. Akasema mimi nikizaliwa tu ghafla moja kwa moja nikapelekwa kwenye operation theater. Mamangu na babangu akaambiwa huyu lazima ana ugonjwa fulani wa moyo, kama hatumwahi sasa atakufa. Hasa ni nyinyi kuamua, tutakwenda kufanya operation straight away, lakini akishafanywa operation atakuwa bubu, hatozungumza. Asema option ni mbili, ni kufa na bubu. Wakasema fanyeni operation. Asema na vile vile ni kweli, nikawa ni bubu for 9 years, miaka 9 mimi sizungumzi chochote. Asema kuipata kuisikia kwamba Mtume wa sala asema ma'u zamzam lima shuriba la, haya maji ya Zamzam ni kwa nia uliokuwa umekunywa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia nia yako. Wakanichukua tukaenda zetu umra. Kwenda pale wakawa wananiombea dua, kuniombea dua, kuninesha mimi maji ya Zamzam na kuniogesha.
Kuninesha, kuniogesha mimi mpaka siku kabla hajaondoka nikaanza kuzungumza. Nimeanza kuzungumza alhamdulillah, sema nilikuwa ni miaka 9 mimi niliporudi nikaanza kusoma Qur'ani. Nikifika 16 nimekuwa hafidhul Qur'an. Leo na miaka 25 hapa msikitini unaoniona mimi ndio imam alhamdulillah, na sauti yangu amenigift Allah, ukaniambia shekhi yoyote I can imitate him, naweza kusoma kama yeye alhamdulillah. Sasa Mtume wa sallam akasema ma'u Zamzam, napoamini kwamba kwenye maji haya Allahu subhanahu wa ta'ala anaweza kutia shifa, na inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba yuwaweza kila kitu, basi huweza. Mola subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi akasema ana inda dhanni abdi bi, ni unavonidhania. Ukiona kwamba unanidhania siwezi, basi sitofanya. Ukinidhania kwamba mimi loyaleta maradhi ni mimi na uwezo kuyaondoa, kusema kun fayakun, tayaondoa. Wakawa wamefunganisha nyoyo zao na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea majiwe. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta majabali mengi, lakini kuna lile jiwe la Hajarul Aswad ni bora zaidi, mpaka watu hulibusu. Kwa riwaya mbalimbali latoka peponi, likiletwa lilikuwa nyeupe kabisa kama maziwa. Naambia mpaka limeitwa Hajarul Aswad kwa madhambi ya wanadamu, limekuwa leusi ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala pia kwenye masiku, Allah subhanahu wa ta'ala kuna siku 10 wanazuoni sampuli tatu wanazikuza sana. Sema kuna siku 10 za mwisho wa Ramadhani, si kama siku 10 nyingine. Siku 10 za kwanza za Dhulhijja si kama siku 10 nyingine. Siku 10 za kwanza za Muharram si kama siku 10 nyingine. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola huumba atakacho amtakaye, alafu humchagua moja akamfanya bora kuliko mwingine. Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye mausiku, usiku wa Lailatul Qadri ndio bora kuliko mausiku mengine yote, 360 usiku ziko, lakini ule wa Lailatul Qadri. Kwenye michana, siku ya Arafa ndio siku bora kuliko all other days. Na kwenye miji, Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua mji wa Makka kuwa bora kuliko mji mwingine. Hata ukafanya vipi, ashaamua ni yake, amefanya, yako ni kufuata. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yaf'alu ma yasha wala yusal, hufanya atakacho yeye na hakuna atakayekumuuliza, ridhika usiridhike, yatakuwa vile vile. Sasa hapa anatuambia mimi huumba na nikafadhilisha wengine kushinda wengine, nikafanya vitu vingine ni bora kuliko vingine. Basi wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'd, musitamani wale Allah subhanahu wa ta'ala amefanya bora zaidi kuliko wewe. Usitamani mji wa Mombasa uwe bora zaidi kuliko Maka, hata ukajaribu kiasi gani. Allah subhanahu, usitamani wewe ukawa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ukajaribu kiasi gani. Kwa sababu gani? Aliyokuwa amewachagua ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Sasa aya kama hii ni wanazuoni anasema sababu nuzul, sababu ya kuteremshwa aya kama hii ni wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'din. Akasema alipokewa Ikrima radhiyallahu anhu ardah, imeteremshwa kwa sababu ya Ummi Salama, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salama amekuwa ni mwenye kutamani, kuna mambo wanaume wanafanya, akaambia ya Rasulullah, sisi wanawake hatuna uwezo, hatufanyi, laiti na sisi twatamani tungekuwa ni wanaume. Akasema ya Rasulullah, arrijalu yaghzun, wanaume huenda kwenye ghazwa, majihadi na nini, wala naghzu, sisi lakini hatuendi kwenye jihadi. Akasema na kwenye mirathi wakirithishiwa wanapata mara mbili, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, lakini sisi Tunapata mara moja. Falau kunna rijalan, lau na sisi sasa yuatamani, lau na sisi tukawa ni wanaume, ghazauna kama ghazau, na sisi tungeenda vitani kama wanavyokwenda wanaume. Wa akhadhna min almirathi mithla ma akhadhu, pia nasi tumepata fungu kamili kuliko kupata nusu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii ni aya, wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, musitamani. Allah subhanahu wa ta'ala ndio amewaumba, hawa ni wanaume, hawa ni wanawake, hawa ni mitumi, huku ni Maka. Musitamani na mipangilio alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala, ridhika. Hasa na wengine akasema qila ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa wal aya ilipoteremshwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, qalat an-nisa, wanawake akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu ahqqu wa ahwaju ila ziyada. Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha akasema kwamba mwanamume akichukua, mwanamke akipewa fungu moja, mwanamke akipewa fungu moja, mwanamume mawili, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Akasema wanawake, sisi ndio haki zaidi, sisi ndio wenye haja zaidi, sisi wanaume wana nguvu zaidi, sisi ni madhaifu, kwa nini tusipewe sisi mara mbili, wao wakapewa mara moja? Ikawa ndio aya hii ni sababu ya kuteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaambiwa wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'd, musitamani mambo na mipango alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ayabadilishe. Lingine wakawa wanaume nao ilipoteremshwa aya lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wakawa wanazungumza na wanawake kuambia sisi wanaume, inna lanarju an nufaddala ala nisai bihasanatina, sisi pia tunatarajia si tu kwenye kurithi, pia kwenye amali zetu tukifanya, sisi wanaume tupate thawabu mara mbili. Nyinyi wanawake mkipata 5, sisi tupewe 10. Wewe mwanamke akipewa 100, sisi tupewe 200. Wanaume wakawa wanazungumza hivyo fil akhira, si tu hapa, akhera pia tunatarajia kwamba tupate mara mbili. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotua ufadhili sisi hapa akatupa mara mbili, na akhera tunatarajia kwamba ni hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema a, hapo hakuna, lirijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabu, wanaume watapata fungu lao moja, amali moja ukifanya kwa 10, na mwanamke atapata vile vile kamili. Musitamani na kule pia ni kama yule juha ambaye ameonekana na mtu hasidi ni hivi. Inshallah darasa hili itaingia kwenye hasadi, kuzungumzia hasadi, nini sababu ya watu kuhusudiana, madhara gani inasababisha hasadi. Ni kule kwenye kutamani neema za mwenzako, na dawa yake nini? Kishapatikana na hasadi, dawa yake nini? Mtu hasidi hukutakia mabaya. Mmoja amepewa akaambiwa omba chochote, lakini huyu mwenzako tutampa mara mbili. Chochote utakachokuomba wewe, huyu tutampa mara mbili. Akasema nikiomba nyumba moja, huyu mbili. Nikiomba 1000, huyu mbili. Akaambia fanya hivi, mimi nitoboe macho moja, nitoboe jicho moja mimi, huyu mtoboe mawili, fadhali tusipate huyu, lakini nijue naye amekuwa kipofu. Hasadi hupeleka watu hapo. Inshallah ndio darasa ya leo itakuwa inaingia kuzungumza hapo. Wala tatamannau. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ardah anasema musitamani ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'din. Akasema atat imra'atun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat ya nabiy Allah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaume lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wanaume tukipata fungu moja wanapata mawili. Ushahidi sisi Mwanamume moja ni wanawake wawili. Fanahnu fil amali hakadha, je, na sisi kwenye amali zetu wanavyosema hawa wanaume ni hivyo pia? Tukifanya amali sisi tutapata nusu na wao wapate mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ikawa sababu ya kuteremshwa aya hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye suratu Ala Imran, anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Topoteza, mwanamke amefanya, mwanamume amefanya vile vile kwenye malipo mambo ya akhira yote, mwanamke na mwanamume sawa sawa, atalipo huyu kamili na huyu kamili. Akisoma harfu moja ya Qur'ani thawabu huyu akipata 10 na huyu 10. Huyu akitoa shilingi moja malipo thawabu 10, huyu 10. Lakini kuna asbab Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amempa mwanamume mafungu mawili, mwanamke amepewa fungu moja, si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemdhulumu ama anamdharau ama hajui kwamba yeye pia hana nguvu. Huyu mwanamume akipewa, kuna majukumu mengi amepewa. Kule kwenye mahari amelazimishwa kutoa yeye, mzazi wake kumsimamia yeye, watoto kuwalisha yeye, na mambo mengi lazima kufanya yeye. Sasa ni hivyo ya alahbabu fillah, na Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma salli wa sallim barik alayhi wa alihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amewachagua wengine kuwa bora kuliko wengine, si kwamba amewadhulumu. Akiwa sisi wanadamu amewachagua mitume kwamba bora ni bora kuliko wanadamu wengine, si kwamba ametudhulumu sisi. Na akimchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye bora kuliko mitume mingine, si kwamba wale pia amewadhulumu. Sasa na wanawake, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani amewafadhili kwamba wanaume wamepewa majukumu mengi, na kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kwamba wao ndio bora kwenye mambo mengine, wapate zaidi kwenye mambo mengine, si kwamba amewadhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sababu, na wanazuoni wameeleza, Allahu yafalu ma yashau fi mulki, yuafanya atakavyo yeye kwenye mulku wake. Allah subhanahu wa ta'ala yuafanya atakalo yeye. Na watamanni, asema mtu kutamani inamfanya mtu awe ni kaslan. Mimi natamani niwe gari, nina gari kama ile, mimi natamani niwe na nyumba kama ile. Kutamani tu kwenda kufanya kazi fulani, kwenda mbio kuni amona mwenzake huyu jirani yangu, subhanallah, sijui mashallah, tayari amenunua nyumba nyingine, tayari ana gari, tayari niko hapa na sisi tuko mtaani pamoja. Yeye enda mbio, hujui, yafanya bidii, yafanya yote na mengine, yaomba, wewe hufanyi. Sasa kule kukaa kutamani ndio tumekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio moja kisa tulikitoa, walifuatana watu wawili, moja mcha Mungu na rafiki yake, akawa walikwenda Dubai, wakasema kwenda kuona majumba makubwa makubwa manini. Akamwambia huyu mcha Mungu, akamwambia haya yalipokuwa yakigawanywa, yatamani kwa ni yake. Sasa haya yalipokuwa yakigawanywa, tulikuwa wapi sisi? Tulikuwa wapi? Mbona watu walikuwa wakipewa, huyu hili la fulani, hili la fulani, hili la mimi na wewe tulikuwa wapi? Mbona sisi maskini shida za tuandama sisi, tulikuwa wapi? Na akawa ni mtu mwenye hikma, akamchukua akamwambia, ukitaka kujua tulikuwa wapi, twende nikuonyeshe. Akampeleka hospitali, akamwonyesha, mmoja amekatwa mkono, mmoja amekatwa mguu, mmoja yuko kwenye koma, mmoja taabani, mmoja sasa hivi ankufa, mmoja ameambiwa baada ya mwezi mmoja utakufa, mwingine akaambia, na haya magonjwa yalipokuwa yakigawanywa tulikuwa wapi? Sema wewe kupewa jumba lote lile uko kwenye koma, litakusaidia nini? Umpewa yote haya 100 na unkufa, itakusaidia nini? Akaambia tu Allahu subhanahu wa ta'ala alichokupa ridhika, ridhika nacho.
Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yajua ni khairi kuliko kila moja. Allah ndiyo yajua khairi yako nini. Mara nyingine kukufanya wewe maskini ni bora kwako, yajua. Akikufanya tajiri akufanye uwe kama Karun, aende amalizwe kwa ajili ya mali yake. Akupe ufalme uende umalizwe kama Firauni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yuampa mtakaye, yuamzuia atakaye yeye. Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua aliyokuumba ni yeye, yuwajua. Mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaomba dua, na Allah subhanahu wa ta'ala alisema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Mbona basi tukiomba mara nyingine hatupati? Mimi naomba gari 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 sipati, naomba nyumba nyumba, mke mke sipati. Sababu gani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo matatu. Moja, ukiomba atakupa, manake yeye promise yake ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Promise Allah subhanahu wa ta'ala akichukua promise si kama sisi kuzivunja. Hasa Mtume wa sallam anasema ima atakupa lile ulioliomba, ama atakuwekea akhera. Umeomba natamani nataka mke, nataka watoto, hakupi, amekuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ima kuna jambo libaya lingetaka kukupata wewe, watoto wako nini, itatumiwa ile dua ya gari izuie gari kukumaliza wewe. Hasa dua huwa umepata, ukiomba wapata. Ndio siku ya kiyama ambiwa utakwenda utaona mingi mazuri umeyapata. Nimeyapata vipi? Uambiwe ni dua zile ulokuwa ukiziomba ukaona hazijibiwi ndizo hizi. Ambia mwanadamu mpaka atatamani zote zingekuwa hazikujibiwa. Sasa wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'd, msitamani Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wengine kuliko wengine. Sasa kuna mambo wanaziona nasema mwanamume hapa duniani amepewa mengi zaidi ya mwanamke kwa hikma anayojua Allah subhanahu wa ta'ala, na wanazioni wameeleza mengi. Kuna takriban mambo matano. La kwanza ni kwenye kurithi. Mwanamke akipewa fungu moja, mwanamume hupewa mawili, na ameeleza kuna majukumu mangapi huyu mwanamke zake aweze kuzipeleka direct into the account. Lakini huyu mwanamume amelazimishwa, huyu mke wako lazima mlishe, hukumlisha ni madhambi. Mwanamke akwambiwa lazima hizo pesa zako mlishe mume wako, hawa watoto wako lazima walishe, lazima wasomeshe, lazima. Pesa mfano ni hizo tu. Mamako huyu hana, babako hana, lazima umlishe. Hasa kufanya mahari lazima utoe. Mwanamke akiolewa si lazima kutoa. Hasa hizi ukatika zikatika, huyu utapata ana zake kamili, huyu pengine zimebakia tu kidogo. Hikma nyingi Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya ni yeye. Lingine ni kwenye ushahidi, fa in lam yakun rajulaini farajulun wa imra'atan, kama kuna ushahidi atakikana mahali atakana wanaume wawili, hawako wawili, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Baqara asema mwanamume moja na wanawake wawili. Kwenye ushahidi asema pia watakana hivyo. Na lingine kwenye dia, wanazioni wameafikiana kwamba mwanamke dia yake ni nusu ya mwanamume. Na kwenye akika ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa umepata mtoto wa kike umchinjie mbuzi moja, ikiwa ni wa kiume na hapa ni hasara, mwanamke mwanamume hapati pata, lazima umchinjie mbuzi mbili. Na kwenye itq naambiwa kwenye kuacha huri, ikiwa umemwacha mwanamume moja lazima ni wanawake wawili. Sasa tuingie hapa nahi aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya hasadi. Fa asema wala tataman, musitamani ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'din. Na waambiwa maradhi kuna sampuli mbili. Kuna maradhi daktari akikupima atajua moja kwa moja wewe una maradhi ya moyo, moyo wako unadunda haraka, atapima mara moja ataona wewe umefura moyo wako.
Wewe una presha yako ni juu, akipima moja kwa moja mashine hata zitamwambia fanywa x-ray, maradhi huonekana moja kwa moja, huonyesha. Kuna maradhi mengine hayaonekani. Mfano mimi ninaweza kuwa na wewe tuko pamoja kila kitu, lakini hasidi yako mkubwa ni mimi. Hapa nakuonyesha nakupenda, twacheka, twafanya, lakini hapa nimejaza machuki na hikdi na hasadi, hata ukanipeleka kwa daktari utayaona. Kuna maradhi ya moyo sasa, na kwenye maradhi ya moyo mabaya ni maradhi ya hasadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye mambo haya manne, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mola subhanahu wa ta'ala haangalii sura zenu, ni nguvu, build, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii hapo. Wa amwalikum, wala haangalii mali yako, wewe umekufa ni milionea wewe. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii hayo, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala yuangalia nyoyo zenu. Moyo wako usiuharibu na maradhi ya moyo, hikdi, hasadi, chuki, nini zote hizo. Anasema wa amalikum. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii mawili, lakini huangalia mawili. Haangalii sura zako wala mali yako, wewe ni tajiri kiasi gani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huangalia moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala ataangalia amali zako siku ya Kiyama. Na akatuambia yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Huko ni siku mali haitofaa. Hapa mali yatasukuma mambo yako, utafanya utanini, mambo yako yatakwenda, lakini kuna mbele za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumhonga mtu, huwezi ukafanya. Sasa wala banun, wala watoto wako. Hapa ukiwa mambo mengine, watoto wako hata kwa mtu mzima atakusimamia, una shida watakuja kusimamia, lakini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwambia hayafai la mali wala watoto. Inayofaa jambo moja tu, illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika na shirki, hiqdi, hasadi, yote na maradhi mengine, ujbi, kibri na mengineyo, maradhi ya moyo. Sasa wanazuoni kwenye kueleza hasadi wakasema inagawanyika, huyo mtu hasidi inagawanyika sampuli nne. Sampuli ya kwanza, na ni wengi, ni kutaka ile hasadi yenyewe, maanake ni kwamba neema alionayo fulani imuondokee nipate mimi. Hiyo ndiyo hasadi. Kuna huyu amepata cheo, amefanywa manager, imekuwaje? Ni vipi? Wafanyia vitimbi, fitna, maneno nini, kila kitu, nipate aondolewe yeye, mpate mimi. Hiyo ndiyo hasadi. Nasema moja sampuli ya hasidi ni kwamba yuatamani neema iondoke kwa yule aipate yeye. Hiyo ni wengi wanaoona, wanaotamani mambo ya watu ni hivyo. Nasema wa pili ni mbaya zaidi, hasidi mwovu, ni kwamba ataka neema ikuondokee hata kama hatopata yeye, bora wewe usiwe nayo. Ni jirani, una gari, umefanikiwa, ni ndugu yako. Na wanasema mahasidi sana ni wale waliokuwa ni karibu na wewe, familia yako, rafiki zako, majirani yako. Wengine hawakujui, huyu ajua pengine mpaka unapata ngapi, mshahara wako ni ngapi, hata ukinunua gari, ukifanya jambo, huyu ni vipi, huyu apata tu kadhaa, mbona amepata vipi? Ndio mpaka mara nyingine akusingizie, huyu pengine uza drugs, huyu fanya hivi na hivi. Hasa hutaka huyo kwa ajili humpendi, pengine ndugu yako humpendi, wataka ile neema aikose, hata kama hutopata wewe, bora aikose, bora asiwe nayo. Huyo hasidi mwovu. Watatu unaambiwa ni kwamba ni mtu na yeye anatamani umepata neema na yeye anatamani upate neema kama hiyo, lakini wewe usipoteze. Alghibta, wanazuoni anasema ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema, sema masha Allah. Na hivi ndivyo inavyotakikana ndugu zangu. Ukiona mtu mwanadamu akiona kitu hutamani, akiona gari mzuri, akiona nyumba mzuri, mwanadamu hutamani, sema masha Allah, Mwenyezi Mungu ambarikie.
Na mimi anipe. Hapo hakuna shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukiona kitu kimekupendeza sema masha Allah, aliyotaka Allah amefanya. Wewe ukahusudu kiasi gani, Mungu hatompokonya yule akupe wewe, utachoka. Alhasidu yahsud waraziqu yarzuq, mwenye kuruzuku ataendelea kumruzuku yule yule. Wewe hasidi utakufa tu na husda zako, na Allah ataendelea kumpa. Sasa unaambiwa hii ni sampuli ya tatu ndio mzuri, alghibta. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnatain, hasadi haikukubalika ila kwenye mambo mawili. Hasa hapa yaonyesha kwamba hasadi kuna mzuri na mbaya. Kuna hasadi mzuri ambayo inakubalika kwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna hasadi, hakuna kuhusudiana ila kwenye mambo mawili. Moja, Allah subhanahu wa ta'ala amempa Qur'ani, amempa hikma, amempa elimu, yafundisha mchana na usiku, na wewe watamani uwe kama yeye. Na wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali yayotumia toa kwenye njia za khairi mchana na usiku, na wewe watamani na mimi ningekuwa kama yeye kuyapata, na mimi ningefanya kama yeye. Mtume wa sala anasema hata kwenye malipo atapaa sawa. Ukawa wewe huna, umemwona mwenzako ana mali yatumia kwa njia za khairi, sema mimi nami ningepata kama huyu, na mimi ningefanya mazuri kama haya. Sema Mtume wa sallam kwenye thawabu atakuwa sawa hawa, huyu amepata kwa mali yake, huyu kwa nia yake. Hasa kule kutamani, sema alhamdulillah, masha Allah, Mwenyezi Mungu ambarikie, na mimi natamani ningepata, na mimi ningetamani na ningefundisha hivi. Hiyo hasadi haijakatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo kwamba haikukatazwa, lakini waweza kusema Allah alompa huyu na mimi aniruzuku, naomba Allah subhanahu wa ta'ala nimpe. Sema masha Allah mwanzo ukiona tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqqun, hili jicho hili likipiga kitu angusha. Haqqun. Wewe mtoto ameweka mtoto hapa, umemwona mwenzako amenangana, mtoto wake ana miaka 10, akaenda mbio, akaenda madrasa, mpeleka mregesha kila siku, humsimamia kwa hafidhul Qur'ani, kuna msabaka wafanywa mzuri, wewe unka pale tu mtupia jicho lako, ha? Sema milango bwana liko miaka 20 hata kusoma kwa msaafu alijui. Huyu mashaallah, husemi hata mashaallah. Ungesema mashaallah, Mwenyezi Mungu ambarikie na wangu ampe, ingekuwa mzuri, huyu ahifadhike. Lakini moja kwa moja mtu pia jicho ni hatari. Sasa ndio hatari hasadi zinapatikana. Mtume wa sallam anasema mambo yenu, khairati zenu zificheni, kwa sababu inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema husudiwa. Wangapi mtu atakwenda watoto wake 7 8 aweke wamevaa vizuri, ni siku ya Idi, ameweka safu hivi na mke wake, furaha kila kitu, atie kwenye Facebook, watu ambie mashaallah Eid Mubarak. Kuna mwingine mwenye jicho pa atalitupa moja kwa moja, atasikia tu mtoto amekwenda nyumbani mgonjwa, maradhi. Umeenda utatia tu hapa, leo tuko hoteli fulani twastarehe, chakula tunachokila ni hichi na kila kitu, pwa taangusha mara tu tumbo la kupeleka taabani nini. Ona tumekwenda mke wangu hivi, mumerudi tu moja kwa moja, ona tu shida, mambo hayaendi. Mke wako mara tumegeukia nini, ambia ni lile jicho. Neema zetu tuwe tunazihifadhi. Leo kwenye ma social medias mtu yuko tayari kila kitu kuonyesha, onyesha machakula hapa yote, kuna mwenzako hakula. Onyesha watoto wako wana neema na afya, amevaa vizuri, kuna mwenzako hana mtoto miaka 20 30 yaomba hakupata. Waonyesha watoto wako wewe tele teka wacheza nani, kuna mwenzako mtoto wake hospitali. Wallahi kuna moja ana mtoto takriban miaka 20 yuko kitandani tu hulala, mgonjwa, hata kusimama hawezi. Wewe onyesha zako neema zako hawa nini kila kitu. Inna kulla dhi ni'matin mahsudun, Mtume asal mwenye neema Huhusudiwa, tuwe neema zetu tunazifanya bilkitman. Mtume sallallahu anasema sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba hasadi kwa kubalika ikiwa ni kwenye mambo haya ya khairi, wewe wamtakia huyo aendelee kupata hizo neema na wewe upate kama yeye, hapo ni sawa. Na kwenye mambo mawili tu, hasa ni sababu gani zinazompeleka mtu kuwa hasidi, kufanya kuwa na hasad? Jicho la hasad ni hatari sana. Ni sababu gani zinazompelekea mtu? La kwanza kabisa ni kwamba imani yako ni dhaifu, kwamba wewe umejua haya mambo yote alionayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hata ukamhusudu kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atachukua, akitaka atazidi kumpa. Sasa wewe kule kwamba wewe wamalizika, wewe stresi nini, shida, mtu wallahi ndugu yake mara jirani yake akufanyie mpaka sihiri, bora ukose hizo neema unazo wewe, akufanyie machafu mabaya, akusingizie, akunini, usiwe na neema kama hizo. Sasa moja sababu ya kwanza ni kwamba imani yako ni dhaifu. Ndio umejua huyu amepewa na Allah, hakupata yeye, hakupata tu kwa akili zake, amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hukuridhika na qadar na qada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kawa nungunika, sumbuka, wateseka, wamchukia, afanya kwa neema alompa Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ni kwamba sababu ya mtu kuwa hasidi ya mwenzake ni kwamba wamchukia. Mara nyingine hata ndugu wanachukiana, basi wewe huna raha kabisa. Mara nyingine mashekhe, huna raha kusikia yule yasifiwa, huna raha kumsikia huyo ndugu yako watu wanamsema kwa vizuri, jirani yako watu wanamsema ni vipi. Wewe tafuta kila hasa, unakuwa unafanya kila njia, kila mbinu kumfanyia hasadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, wanawahusudu watu kwa neema walopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala sema faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan adhima, tumewapa, tumewafanya mitumi, tumefanya watoto Nabii Allah Ibrahim na dhuria yake ikawa tumewapa mengi, wakawa mitumi, wengine matajiri, Nabii Allah Suleiman na mengineyo. Hasa lingine sababu kubwa ya hasadi ni kibri. Mtu akiwa na kibri huwa na hasad, ni sababu. Nawaambiwa dhambi ya kwanza aloasiwa Allah subhanahu wa ta'ala nayo ni hasad. Iblisi aliyokuwa na malaika akawa ameamrishwa, baada kwamba malaika wote ameamrishwa kwamba nimemuumba Adam, mumsujudie nyote, wote wakasujudu, illa Iblisa aba wastakbara, fanya kibri. Alipoulizwa kwa sababu gani wewe umekataa kumsujudia, wote hawa wenzako wamemsujudia, kibri kikampeleka akamwambia khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi nimeumbwa na moto, mimi huyu mtu umeumbwa na mchanga mchanga, mimi nimsujudie huyu mimi? Kibri akafanya. Naye mwenye kibri, kijitu kama hicho bwana, angalia gari anayopeleka bwana. Hiyo madharau, kibri, istihqar ndizo zinampeleka mtu kuwa na hasad. Madhambi ya kwanza kuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni hasadi hizo. Iblisi alimaasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasadi zake. Madhambi ya kwanza kwenye ardhi pia kuuana ni Qabil na Habil, watoto wa Nabiullahi Adam. Mmoja amepata mafanikio Habil, na mwingine hakupata mafanikio akamuua mwenzake kwa sababu ya hasadi. Umepata vipi? Imekuwaje wewe upate mimi nisipate? Hasa madhara yanayopatikana kwa mtu anayofanya mambo ya hasad. Mwanzo kabisa waambia madhara makubwa ya hasidi yanammaliza yeye mwanzo. Ni kama moto. Wanazuoni wametoa mfano wakasema ni kama moto.
Moto ukitia nyama kuichoma itaichoma ile nyama, sio? Lakini moto ukikosa wa kukichoma inajichoma mwenyewe. Hasa madhara makubwa ya huyu hasidi huwa yule ampata vipi ile gari? Ye hapumziki maskini, ampata vipi? Lakini mshahara wake ni hivi, mbona huyu ni hivi, mbona huyu ndugu yangu yuko hivi, mbona. Haridhiki kusema kwamba anayotoa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala aweza kunipa, ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa mwanzo kabisa ni kwamba yammaliza yeye kabla ya wenzake. Ndio shair akasema, aya hasidan li ala ni'mati, ewe mwenye kunihusudu mimi kwa neema alionipa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ilmu, iwe ni cheo, iwe ni watoto, iwe ni mali, wanihusudu. Akasema atadri ala man asata al-adab, je, wajua umemkosea nani adabu? Unapofanya hizo hasadi unajua umemkosea nani adabu wewe? Akasema asata ala Allahi fi hukmihi, umemkosea adabu Allah aliyohukumu kumpa huyu huyu kutompa wewe, wanangunika shida, fanya fitna, fanya sihiri, fanya yote, wamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema liannaka lam tarda li ma wahab, wewe ukuridhika alionipa mimi Mwenyezi Mungu, wamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhzaka rabbi, akakudhalilisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, bi anzadani, kwamba mimi azidi kunipa. Akasema wasadda alayka wujuha talab, na wewe amekufungia, madamu wewe angalia angalia yangu na wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala hivyo, na amekufungia upati wewe. Sasa ikiwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala uridhiki, utanungunika, wasumbuka, wateseka. Wa kwanza kuteseka ni wewe. Inshallah baada ya adhan tutaendelea biidhnillah alkarim. Madhini adhini inshallah. Naam, madhara makubwa ya maradhi ya hasadi anayotukataza hapa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwanza kabisa ni mwenyewe huyo hasidi, huyo ndio usumbuka, uteseka na nini. Na ya pili ni yaenda kwa yule aliyohusudiwa. Kiwa neema zako utazianika, utazifanya openly, utapata magonjwa. Alainu haqqun, Mtume wa asala, utapata kuharibikiwa, utaona hili laharibika, lile laharibika. Haya macho ni hatari sana. Hasa ni lazima mtu afanye bidii kujilinda na nini, ni hatari. Usione mimi nilioandikiwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala, ujihifadhi. Nabiyullahi Yaqub aliwaambia watoto wake, alikuwa na 11, wamekuwa wanakwenda mahali pamoja, ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mnapokwenda pale msiingie nyote kwa mlango moja, Ukiuliza ni wanani hawa, ni wana Nabiullah Yaqub. Jicho ni hatari, wawili aingie kwa kule, wawili aingie kwa kule, mmoja aje kwa kule, baada kidogo mwingine. Fanyeni hivyo. Wewe zile al-akhdhu bil asbab, mengine mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako usiyaweke openly kwamba hatari. Jicho ni hatari. Ikiwa imetokea hasadi kutoka wakati kabla hata Nabiyullahi Adam kuzaa, Iblisi ameanza na watoto wa Nabiyullahi Adam, hasadi ilikuweko na leo iko na itakuweko mpaka siku ya Kiyama. Ni hatari hasa, ni lazima mtu kutahadhar sana. Na unaambiwa na akhiran, lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wanapata fungu na lile waliokwenda mbio nalo. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya zile amali zako, mwanamke atapata, mwanamume atapata. Mwanamke hapa wanaziona anasema lirijali nasibun mimma iktasabu min amri aljihad, kwa zile jihadi hawa wanawake wanatamani na wao, nasi tungekuwa wanaume tungeenda jihadi. Ambia Allah ameomba hivi, musitamani ya wanaume, wanaume asitamani ya wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala wale atawapa thawabu zao kwa upande wa jihadi, na nyinyi walinisai nasibun mimma iktasabna min ta'ati alazwaj, kule kuwatii waume zenu kuna fungu la thawabu mnapata. Hata ukiangalia mwanamke na mwanamume kwenye kuingia peponi, Mtume wa sallam akasema mwanamke akakamilisha mambo manne, Allah subhanahu wa ta'ala humwambia ingia peponi kwa mlango wote. Akaswali swala zake tano, akafunga mwezi wake, akahifadhi tupu yake, akamtii mume wake. Haya mambo manne, ingia peponi kwa mlango wowote. Sasa mwanamke amesahilishiwa kwenda peponi. Sasa Uislamu si kwamba ati umemdharau mwanamke wanavyosema, la, ama umemdhulumu mwanamke, la. Mtume wa sallam alipokuja mmoja kumuuliza, ya Rasulullah, hapa ni mamangu na babangu, nimwangalie nani mwanzo, sikize nani, husnu suhba nani? Akaambia mamako, alafu akaambia mamako, alafu mamako, alafu babako, mara ya nne. Aljannatu tahta aqdami lummahat. Sasa ndio akasema kwamba hawa watapata thawabu kwenye taa ya ume zao, hawa watapata kwenye jihadi. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake watapata fungu lao kwa yale walotuma wenyewe wakifanya amali, si kama wanaume walivyosema kwamba hapa duniani mna nusu na akhera pia sisi tutapata double. Allah subhanahu wa ta'ala sema hapa tu mliofanya, hawa watapata fungu lao na hawa watapata fungu lao. Hasa wale wanaotaka ama wanaosema kwamba wanawake na wanaume ni sawa sawa, ama kutaka kuwafanya sawa sawa, yeye alowaumba Allah subhanahu wa ta'ala hawakufanya kwenye nguvu. Huyo ambiwe haya, pandisha bloki 100. Maskini mwanamke ikiwa ako na hedhi yake, umwambie haya ghorofa ya 5 6, apeleke tena. Hapo tu amemaliza kunyonyesha, amechoka, ametoka kupika na nini, ambie haya. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwanamke na mwanamume alivyomuumba ni kukamilishana. Ndio hata wazungu akisema my other half, kama mimi kwamba ni nusu na huyu ni nusu, hukamilishana. Si lakini huyu kutaka kufanya zote kazi za huyu na huyu, huyu aende mbio huko na huyu aende mbio hapa, ndio atapatikana mazuri. Sio maskini amefanya ameteseka hapa nyumbani na tena aende huko na nini kila kitu. Si kwamba dini imekataza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanamke na mwanamume si sawa sawa. Kila mmoja ameumbwa kwa ile kazi na uzito. Mwanamume amepewa minguvu, muscle, anajulikana nje atakwenda kuhustle, kusumbuka, kuteseka na nini. Na mwanamume alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amempa huruma, atifa, kuangalia wale watoto, kuwarehemu, kuangalia, kufanya yote. Sasa wanasema wanayokuwa wanawalazimisha wanawake kwamba ni kama wanaume, wanawadhulumu wale wanawake. Maskini hana nguvu hizo, anambia wewe utafanya kazi kama mwanamume, unamdhulumu mara nyingine maskini. Allah subhanahu wa ta'ala alivyompanga mwanamke si hivyo. Utaona mpaka sala ameambia usisali wewe ukiwa kwenye Ada zako. Mwanamke na mwanamume ndio ukiwa kwenye ibada utaelewa zaidi. Kila mwezi takriban siku 7 yeye haswali pengine na hata hafungi. Na hafungi ikiwa ni ada zake ni siku zake za saumu. Kila mwezi siku 7, miezi 10 ni siku 70, na miezi miwili siku 14. Ongeza takriban kila mwaka miezi 3 yeye hayuko kwenye ibada. Kila mwaka miezi 3, miaka 10 takriban yaenda miaka 3 yeye amekaa haswali. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba na akaona, angalia mwanamume anaambiwa hata uko kwenye jihadi mirisasi wewe swali hivyo hivyo, huwezi kusimama keti, huwezi. Lakini mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala amsailishia akaambia usiswali. Kwa nini? Swala akiwa siku 7 wewe sala 5 5, akishapata tara yake aswali 35. Swali swali swali, ataiacha swala yote. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala amemkhafifishia. Lakini si kwamba mwanamume ni bora akajiona ni bora, ha? Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Ni kwamba umepewa taklifu ya kuangalia, kuwahifadhi, kuwalisha, kuwasomesha, kuwafanyia yote. Na lakini Allah subhanahu wa ta'ala kweli mwanamume na mwanamke kwenye mambo hapa ya dunia amemfadhili mwanamume zaidi, na ina sababu. Hata kwenye kurithi amempa mara mbili, lakini amempa majukumu mengi na yeye ya kuyafanya. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anaposema hichi ni bora kuliko hichi, si kwamba amemdhulumu huyu akawa akisema wanadamu wote mimi nimewachagua mitume ndio bora, si kwamba sisi ametudharau. Akisema mimi mji wa Maka swala yake moja ni 100,000, si kwamba ametudharau sisi hapa. Ni yeye, mambo ni yake, atayapeleka atakavyo yeye. Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'al. Akhiran Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye aya, wasalu llaha min fadlihi. Hasa ikiwa mumekatazwa kutamani, hawa watapata walivyoandikiwa, na hapa hawa watatamani watapewa walivyoandikiwa. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ikiwa basi umeona neema ya mwenzako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalu llaha min fadli, kuliko kumhusudu huyu, kumfanyia vitimbi na mambo. Wasalu llaha min fadli, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ana uwezo na wewe pia kukupa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran, dakika chache zilizobakia, tumezungumzia hasadi, sababu zake zinampelekea mtu kuwa hasidi na madhara yake. Tuangalie tu haraka haraka inshallah taala. Allah subhanahu wa ta'ala kipande cha mwisho ya aya anasema inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yajua kila kitu. Huyu akimfanya maskini, huyu akimfanya tajiri, si kwamba amemchukia huyu. Angekuwa Mtume Muhammad amechukia zaidi, alikuwa ni maskini. Ambiwa Sayyida Aisha radhiallahu anha arda asema miezi miwili na yakipita na moto hauwashwi cha kupika. Si kwamba Allah yajua, akiwa amekupa umaskini ndiye anajua kwako ni siku mbili za dunia tu. Ikiwa amekupa mali yajua ni mtihani wako wewe kushukuru, na huyu mtihani wake kusubiri, kufanya subra. Sasa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, yajua kila kitu. Alikiumba, amekuumba ni yeye, yajua kila kitu. Umepewa Mercedes wewe, umeambiwa tia petroli. Huyo aloitengeneza yajua petroli ndio itapeleka. Usionyeshe kwamba wewe ndio akili nyingi ukatia maji, itakwama. Usione kwamba diesel pengine ndio kidogo bei chini kidogo nitie diesel, itakwama, kwa sababu aliyoitengeneza anaijua, anajua nini. Sasa mwanamke yajua kwa sababu gani amefanya hivi, mwanamume yajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kumalizia inshallah taala, dawa kubwa ya maradhi ya hasadi ikiwa yamekupata moja kwa moja, jambo la kwanza ni ujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-ta'awudhu billahi min sharrihi. Mtume wa sallam aliamrishwa yalipopata yote masihiri na nini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Watoto wetu Mtume wa sallam akisoma akitufia mikono yake akijipaka baza mwili mzima, na watoto hivyo hivyo. Ukapatikana ukawa na nini, wewe rejea kwa mwenyewe Allah subhanahu, min sharri hasidin idha hasad. Ya pili, ayu alahbabu fillah, Dawa kubwa ya hasadi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Wewe ikiwa ni mtu kumcha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yako yote yanatawali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hukulinda na machafu yote, ikawa wewe ni mcha Mungu. Lingine waambiwa ni subra. Akikutendea mabaya manini maovu mtu hasidi, usiende na wewe ukataka kumtendea mabaya maovu manini, fanya subra, utalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ni sadaqa. Sadaqa tudafi'u albala. Kipata umehusudiwa, shida, matatizo nini, toa sadaqa. Toa sadaqa ndio itakondolea matatizo hata akaendelea. Na lingine ya ahbabu fillah, linalolinda neema zako ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupa neema nyingi, shukuru yule hata akifanya husda kiasi gani. Manake promise ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidi kuwapa. Hasa yule hasidi hata kama afe, alhasidu yahsud waraziqu yarzuq, mwenye kusudu ataendelea kusudu, lakini wewe la in shakartum la azidannakum, aliyosema ni Allah, mkinishukuru mimi nitazidi kupa. Yeye huyo anungunika, wewe una gari moja atakupa mbili, una nyumba moja atakufungulia pande mbili, yeye ataendelea na husuda zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La lingine ya ahbabu fillah ni kwamba tarkul maasi, moja kwenye sababu za kwamba zile hasadi zikupate na nini, usiwe ni mwenye yuko kwenye maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala waambiwa, wanazuoni wanasema maasi yafukuza neema, fa innal maasi tuzilu ni'am, neema zafukuzwa na maasi. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na huku wafanyia maasi. Wangapi wanao afya mzuri akaenda kazini anapata AIDS? Wangapi amepawa mali vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema, akayapeleka kwa njia ya khamari akawa amefilisika, na mengine na mengine. Hasa kujilinda na mahasadi na machafu, uwe uko mbali na maasi. Na akhiran insha Allah ni kwamba zile neema zako uzifiche, usiwe mwenye kumuonyesha kila mtu ukamweleza mimi na plani fulani, nimefungua kampuni fulani, leo na hii, leo na kile. Wallahi yule ndugu yako ndio atakuwa adui mkubwa wako. Mara nyingine hasidi yako mkubwa ni huyu jirani yako. Mahasidi mara nyingi wanaziona, anasema hutoka within, ni hawa hawa karibu zako hawa, hawa famili zako hawa, huyu rafiki yako huyu unamuona ni rafiki yako sana, mshauri wako, wamwambie akhi, nimefungua kampuni kadhaa, napata kadhaa, napata halali akhi, ni vipi mbona huyu pata mimi sipati? Kufanyia na mengine. Hasa ni muhimu inshallah ya ahbabu fillah, neema zako ni kwamba ukipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uzihifadhi, wala usiwe mwenye kuzitandaza. Maradhi makubwa yalioenea leo duniani kwenye ma social medias, neema zako zote, ukinunua gari ushaiweka, ushanunua nyumba ushaiweka, umezaliwa mtoto umefanya, waenda maholiday, kila kitu watangaza. Nawe jicho likikupata usiwe mwenye kulaumu watu. Mtume asala asema alainu haqqun, jicho likikupata likikuangusha, mara mke wako amekuja amefura tu, hata huelewi sababu nini, ni lile jicho. Hizo neema unazozitangaza ukaambiwa zifanye zifiche, ukawa. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna na mzee wetu aliyokufa inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe dhambi zake inshallah Ta'ala. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزله. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.